Au mtu kumuona ghafla, basi mshike msomee hii kichwani au sehemu ile anaumwa. Wala yuflihu sahiru haithu ata, maana yake hafaulu mchawi namna inavyokuwa. Wala yuflihu sahirun, imekuja tena kwa jamu, wala hawafaulu watu waovu hao. Unaona, unampulizia sunna Bwana Mtume sallallahu alaihi wasallam, siyo shirki. Maana siku hizi mashekhe hatusemi, mambo yamezidi, wataalamu wengi, kila unachosema anakwambia hiyo bidaa, hiyo nini, si. Na Mtume sallallahu alaihi wasallam, nimekwambieni, alichukua ule mchanga, kwa sababu Mtume sallallahu alaihi wasallam aya hizi kazitafsiri kwa vitendo. Mimi nasema hivi, wala hafaulu mchawi namna itavyokuwa Qur'an. Yeye kafanya vitendo, kasomea mchanga akarushia, wakaanguka. Wale masahaba waliokwenda safari wakamkuta mkubwa wa kijiji, na walitumwa na Bwana Mtume sallallahu alaihi wasallam. Mkubwa wa kijiji kadungwa na nyoka, hajijui hajitambui. Wakaja wakaambia, enyi masahaba wa Bwana Mtume sallallahu alaihi wasallam, huyu mkubwa wetu kazimia, tusaidieni. Wakachukua maji wakasema, kwanza hatumwopoi mpaka mtupe mbuzi. Hadithi katika Bukhari. Wakasema mtapata. Wakaletwa, wakachukua kata ya maji wakasomea alhamdulillahi rabbil alamin arrahmanir rahim mpaka wala dhalin, akapuliza ufu, wakamwagia, alinyanyuka pale pale. Hadithi katika Bukhari. Na Mtume naye kafanya hivyo mara nyingi. Yule ambaye alipigwa katika vita vya Badri hii mwezi 17 Ramadhani, jicho hili lilitoka lote likawa liko hapo. Mtume kalisomea akalipuliza likarudi lote pale pale. Kwa hivyo Mtume kazitafsiri hii Qur'an sallallahu alaihi wasallam kwa vitendo. Kwa hivyo na wewe ukijisikia unaumwa au taabani, chukua maji yasomee aya hii, kunywa au jimwagie kichwani. Kama mtu anapinga basi hii Qur'ani, maana wapo watu wengine wanapinga vitu kama hivi. Hii Qur'ani hii hapa. Faulqiya as-saharatu sujada qalu amanna, wakaanguka chini wale wachawi wamesujudu, wakasema sisi tumeamini. Tumeamini nani? Rabbi Musa wa Harun, Mungu wa Haruna na Musa. Qala amantum lahu qabla an adhana lakum, Firauni akasema nyinyi mmaamini hao kabla mimi bwana mkubwa sija kupeni ruksa. Innahu lakabirukum alladhi allamakum as-sihr, hakika huyu Musa ndio mkubwa wenu alokufundisheni uchawi. Kwa hivyo adabu yenu au nasema adhabu yenu, wala uqatti'anna aydiyakum wa arjulakum min khilaf, nitaikata mikono yenu na miguu yenu kinyume, kwa maana mkono wa kulia na mguu wa kushoto. Wala usallibannakum fi judhu'i nakhl, na nitawasulubu. Sulubu maana mtu kumtundika katika vigogo vya mitende. Kwa maana walipoingia katika Uislamu baada ya kuona ile muujiza, huyu bwana aliwasimamisha akamkata mguu huu na mkono huu, alafu anawabandika kwa misumari katika vigogo vya mitende. Amesema Mtume sallallahu alaihi wasallam, hawa watakuwa ndio watu wa mwanzo peponi katika Banu Israil. Na mtajua, wala taalamunna ayuna ashaddu adhaban wa abqa, na mtajua nani mtesaji mkubwa zaidi na nani anaobakia. Kwa hivyo hii aya nimewaambiwa hii ndio ya mwisho, lakini tunarudia tena pale tulipoanza. Fatawalla Firaunu fajamaa kaidahu thumma ata.
Akatawalia Firauni kundi lake, kisha akarudi tena. Kwa maana alikimbia Firauni akakusanya nguvu zake, kisha akarudi tena. Qala lahum Musa, akamwambia Nabii Musa, wailakum la taftaru, wailakum la taftaru ala Allahi kadhiba, mna nini nyinyi? Msimzulie Mwenyezi Mungu uongo. Fayushitakum biadhab, atakuangamizeni kwa adhabu. Waqad khaba man iftara, na hakika amekula hasara yule ambaye anauzua. Watanazau amrahum, wakagombana wenyewe wenyewe katika jambo lao. Amrahum bainahum wasaru najwa, wakakaa pembeni wanateta. Qalu, wakasema inna hadhani la sahiran, hakika hawa wawili ni wachawi. Anakusudia nani? Musa na Harun, kwa sababu wale wote walikuwa ni mitume, ndugu moja wale. Yuridani an yukhrijakum min ardhikum, hawa wawili wanataka kukutoweni katika mji wenu wa Misri, bisihrihima, kwa uchawi wao. Wayadhhaba bitariqatikum almuthla, na wakuondoweni katika nchi yenu na mwenendo wenu wenye thamani. Wa ajmiu kaidakum, basi kusanyeni nguvu zenu. Thumma atu safa, kisha mwingie uwanjani kwa pamoja. Wakad aflaha alyawma man istaala, hakika leo atakuwa amefaulu yule ambaye atakaishinda, atapata donge nono. Qalu ya Musa, wakasema ewe Musa, imma an tulqiya wa imma an nakuna awwal man alqa, imma utupe wewe fimbo yako au sisi tuwe wa kwanza kutupa. Qala bal alqu, Nabii Musa akasema bali nyinyi tupeni kwanza. Wa idha hibaluhum wa asiyuhum, wakitahamaki zile fimbo, yani kamba zao na fimbo zao, yukhayilu ilaihi min sihrihim, zina kiini macho kutokana na uchawi wao, annaha tas'a, kana kwamba zinakwenda. Faujasa fi nafsihi khifatan Musa, ikaingia katika nafsi yake Nabii Musa kuogopa. Qulna, yani Mwenyezi Mungu anasema tukasema, la takhafu innaka antal a'la, usiogope hakika wewe ndiyo mshindi. Wa alqi ma fi yaminika, haya sasa tupa ilokuwa katika mkono wako wa kulia hiyo fimbo. Talqafu ma sanau, itameza vyote vile ambavyo vime, kwa maana fimbo moja, nyoka mmoja yule Nabii Musa kameza nyoka 200,000 wote. Innama sanau kaidu sahir, si pengine hakika waliofanya ni mbinu za uchawi. Wala yuflihu sahiru haithu ata, wala hafaulu mchawi namna ilivyokuwa. Hapa vile vile nikumbusheni, kwa nimesahau, katika karama za masahaba ridwanullahi alaihim, Sayyidina Khalid ibn al-Walid, kaidi mkubwa, ni mwanajeshi mkubwa wa jeshi la Bwana Mtume sallallahu alaihi wasallam, aliuchukua uchawi akaonesha watu, mnauona, akasoma aya hii akaumeza pepo. Soma katika vita vya Iraq. Anaotaka kuliona hilo afungue kitabu kile tunachosema sisi tunasoma nini, Khulafa ar-Rashidun na wakhalifa wane, utaona hiyo katika jumla. Kisha kawa mzima, hala kuna chochote, lakini ategemea uchamungu wa mtu. Huu mtu wa Naili, mtu wa Naili ambao umeanzia kwetu au Nili tunaita, ikapita Uganda, Sudani, Eritrea mpaka Misri. Wakati wa Sayyidina Umar ule mtu ulikauka, ulikauka ule kabisa. Na wakati ule gavana alikuwa pale na Amr ibn al-As, akaandika barua kwa khalifa Madina kwamba huu mtu utakauka na madhara ya Misri na nchi nyingine za Afrika. Sayyidina Umar ibn Khattab aliandika aya moja tu akampa Sayyidina Amr, mpelekeni, mwambie atose katika ule mto. Alivyoitosa mto ndo mpaka leo ndo huu hapa huu Victoria huu mpaka kule. Soma Khulafa ar-Rashidun. Hizo ni karama za mabwana wakubwa, na karama hizo kwa ucha Mungu wao. Naam. Na nani anabishi? Asome Khulafa ar-Rashidun. Nasikia watu ukiandika kitu anabisha, anakuambia hii bid'a nini? Shirki.
Na Mtume kasema min sunnati, sunna zangu mimi, khulafai rashidun, hawa makhalifa wane. Makhalifa wane mmoja wapo si Sayyidina Umar. Kaandika Kiswahili kombe, wala tuogopi, tunasema hatufuati maneno ya watu, tunapata sira ya Mustafa alayhi salatu wassalam. Kama wale baadhi ya watu wanaosema tarawehe hakuswali Mtume, kaizidisha Sayyidina Umar. Uongo mtupu. Mtume katoka, mnajua, siku tatu baadaye akasema hapana, itakuwa fardhi nikija kila siku. Hapo kuja Sayyidina Umar akaweka jamaa, akamwambia Sayyidina Ubay bin Ka'b waswalishe kwa msikiti umejaa. Akasema ni'mal bid'atu hadhihi, neema hii bid'a nzuri. Na ukirudi nyuma, yeye Mtume kishampa kibali kabla hajafa, kasema sunna zangu makhalifa wangu. Shekhe, ewe waje darasani kidogo tuwafundishe sunnati khulafa rashidun. Kuandika kombe halali au jina la Kiswahili sinaandika funa kunywa, na Mtume kaandika, kasoma, kasomea watu, nimekwambieni. Na kuchukua ujira kwa mtu uliomsomea Qur'ani halali. Itaona kama nimetoka kwenye mada. Nimekumbuka hapa kutokana na aya zinavyokwenda. Ukamwambia mtu na kuandikia wala yuflihu sahirun wala yuflihu sahiru haithu ata, anipe 2000, hapana ubaya. Wale masahaba walitaka mbuzi na wale watu walileta wale mbuzi. Someni katika Bukhari, intalaka nafarun min ashabi rasulillahi sallallahu alaihi. Sitafuata maneno ya watu tu, nafuata Qur'ani na sunna Bwana Mtume. Ndio hiyo, wale kikosi kazi cha Bwana Mtume alowatuma waende kule kufanya katika kufungua nchi Uislamu kuingiza. Kwa hivyo ngoja tumalize bwana. Baada hapo, faulqiya as-saharatu sujada, wakaanguka chini wale wachawi wamesujudu, wakasema amanna bi rabbi Musa Harun, tumwamini Mola wa Nabii Musa na Harun. Hapo hasa ndio mwisho wangu, lakini si vibaya kuzidisha hii moja. Qala amantum lahu qabla an adhana lakum. Firauni kasema nyinyi mmeamini huyu kabla sijakupeni ruksa. Innahu lakabirukum alladhi allamakum as-sihr, hakika huyu ndo mkubwa wenu alokufundisheni uchawi. Wala uqati'anna aydiyakum wa arjulakum min khilaf, nitakata mikono yenu na mikono ya kinyume, miguu na mikono, lakini nitakubandikeni katika vigogo vya mitende, ndio judhu'i nakhl. Sasa hapo mtajua, wala taalamuna ayyana ashaddu adhaba waqa, nani mwenye adhabu kali na atabakia milele. Hii ndio. Na hapa kama nilivyosema, sisi tunasoma kila aya tunachukua na wakati wetu, dunia yetu hii tuliokuwa nayo. Kama utashika wewe nyiradi za Bwana Mtume sallallahu alaihi wasallam kama alivyotuelekeza, asubuhi ukasoma Yasini au ukasoma nini, mtu anakusudia kukufanyia ubaya atafanya, atashindwa, atakuja siku atakwambia bwana wewe uwezekani mwamba, anadhani yeye wewe mchawi kama yeye, kumbe ile nini Qur'ani. Bwana Mtume aliitwa, hakuna hata mtume mmoja ambaye hakuitwa mchawi, hata mmoja. Soma Qur'ani yote. Kwa sababu nini? Ile Qur'ani kinga kuliko vitu vyote, kinga kuliko vitu vyote. Sasa wewe Mungu atakukinga kutokana na ile Qur'ani uliokuwa nayo, na ndio maana ukaambiwa mtu anahifadhi Qur'ani ndani ya mwili wake, hata akifa haozi. Kaini miaka 40 50 kwenda Kisutu kufukua, utamkuta vipi? Ndio maana Madina mpaka leo, Madina Baqi al-Gharqad, uwanja ambao wamezikwa masahaba wote mpaka hii leo. Kama watakosea wakafukua kaburi ya sahaba, wanamkuta vile vile kama kazikwa jana. Na yalikuja mafuriko Madina, ikatoka ile mili, baadhi ya waliona, na ndio.